Wa TBC ni Jambo Tanzania. Kama kawaida, Jumamosi ni michezo na burudani. Wageni ambao tulikuwa tunawasubiri hapa studio, watu wa ngumi wameweza kufika, ingawa wamefika kwa kuchelewa, lakini tutazungumza nao mawili matatu ambao wataweza kutuelezea kuhusiana na mchezo wa ngumi. Niko na bondia Karama Nyilawila. Kama unavyofahamu, bondia Karama Nyilawila ni bondia wa siku nyingi na amecheza mapambano mengi ya hapa nchini, lakini pia na mapambano ya kimataifa. Lakini pia nipo na promota wake wa ngumi hizo ambaye ni Haruna Musa, na yeye ni promota ambaye ameandaa pambano kati ya Karama Nyilawila pamoja na Suleiman Toro. Karibuni katika studio za TBC.
Asante, asante sana.
Naam, nikianza kwanza na promota, tuambie ni kwa nini ulivutia kuandaa pambano la Karama na Musa Toro?
Na Suleiman Toro.
Suleiman Toro, ya.
Kikubwa kilichonifanya niandae pambano hili, cha kwanza ni kuondoa ubishi kati yao, kati ya Suleiman Toro na Karama Nyilawila. Sababu Suleiman Toro amekuwa akimhitaji Karama muda mrefu. Kwa hiyo nimeona ili kumaliza ubishi tuweze kuandalia pambano.
Hilo tu ndio umeona kuona watu waangalie kwamba nani atakuwa bingwa.
Yes, nani zaidi?
Nani zaidi?
Yeah.
Lakini maandalizi ya pambano hili yako vipi?
Maandalizi kwa kweli tumeandaa vizuri, kila kitu kinaenda kama ambavyo tumekipanga. Maandalizi yako vizuri kwa kweli.
Pambano litafanyika Agosti 7.
Ndio.
Ni wapi itafanyika pambano?
Pale uwanja wa ndani wa Taifa.
Kwa nini mmeamua kuchagua uwanja ndani wa Taifa na kuna sehemu nyingi mkaamua kwenda pale?
Kikubwa ambacho kimetupeleka pale, cha kwanza ni security pale, ulinzi wake umekuwa uko vizuri. Moja, lakini mbili, sijui tutoe sababu. Kwa kweli tumependa tutufanyie pale.
Lakini wewe ni promoter wa siku nyingi ambao umekuwa ukiandaa ngumi. Ngumi za kulipwa kwa hapa nchini kwa kipindi hiki unazionaje?
Kwa kweli mwamko tu wa wadau wenyewe wa ngumi, lakini kitu ambacho tunapenda kuhamasisha yani makampuni kuweza kutusupport sisi ambao tunaandaa ngumi. Imekuwa kwa tunapata mtihani kidogo, kwa sababu unajua hii ni biashara. Kwa unaweza ukatumia gharama ambayo inaweza isirudi kwa sababu ya mwamko. Watu bado wamekuwa kuna ngumi za kulipwa, wamekuwa bado hawana mwamko kwa kweli.
Mabondia wenyewe wanaelekea katika ngumi ama wanashiriki ngumi za kulipwa kwa sababu wanataka pesa tu na si kujiendeleza zaidi?
Wao hii kwao ni kazi. Na kama ni kazi, unajua ukishakuwa na mkataba na bondia, hata siku ya pambano akiwepo mtu mmoja, ye mkataba wake, kwa sababu lazima umlipe na lazima acheze. Kwa hiyo kikubwa sisi hapa mapromota ndio kwa kweli huwa tunaumia, na mara nyingi mtu ambaye anaandaa ngumi lazima awe mdau wa ngumi. Kwa hiyo tunachokifanya pamoja kwa tunaiita biashara, lakini bado hailipi kwa kweli.
Kuna mpango gani kuwaendeleza mabondia hao wasishie tu hapa nyumbani ukatoa na nje?
Mipango iko mingi. Kwa mfano kama atakayeshinda kati ya Karama na nani na Suleiman Toro, tutamleta bondia kutoka Malawi baada ya kucheza na Suleiman Toro na atakayeshinda kati ya Suleiman Toro na Karama, atakayeshinda hapo kati ya Malawi na Karama, tuna mpango wa kumpeleka, tumepata nani safari ya kumpeleka South Africa. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni nani kati yao.
Kati ya Karama au Suleiman?
Kati ya sasa kati ya atakayeshinda kwa Karama na Suleiman, na Na, yes, na Tanzania.
na atakayeshinda kati ya Malawi Tanzania. Mtapeleka Afrika Kusini.
Yes, South Africa.
Ambako mmeshapata tayari bondia kucheza naye.
Hapana, ila bondia wa Malawi ndio tushampata.
Naam, asante sana promoter. Nikirudi kwako Karama, vipi Karama, umeonekana umepotea kwa muda, umekuwa wapi? Na naona umebeba mikanda yako umeiweka kabisa hapa. Hii umepata mwaka gani?
Hii mikanda nilipata, kuna huu hapa ubingwa wa dunia. Ubingwa wa dunia nilipata ilikuwa 2006, 2004. Nilipata ubingwa.
Na huo
Na huu ni ubingwa wa international champion nilipata hapa hapa Tanzania.
Huu wa kimataifa, Wa dunia ambao ukuenda kutetea.
huu wa dunia. Huu sikuenda kutetea huu hapa, kufuatana na taratibu za uongozi kidogo zilikuwa ziliweza kunizuia. Kuna vitu baadhi vilikuwa vimefeli katika uongozi, Basi nikashindwa kwenda kutetea huo mkanda wa dunia.
Na kwa nini umebaki nao huo mkanda? Una maana ukishinda dunia unaendelea kubaki nao, hutakiwi kurejesha? Au inakuwaje hapo?
Hii ni title na ni story ya kwangu mimi ambayo nimeshaiweka duniani. Kwa hiyo mimi ni bingwa ambaye wa dunia natambulika mpaka kufa kwangu, kwa sababu nishaweka nembo yangu, nishaiweka duniani na dunia inanijua vizuri katika nembo hii hapa ya ubingwa wa dunia. Kwa hiyo ni nembo ambayo ninayo, ni story. Kwa hiyo
Naam, tukirudi sasa kwa hapa nyumbani, Agasti 7 unapambana na Suleiman Tall. Umejiandaje?
Mimi kwa kweli nasema mimi niko vizuri sana, kwa sababu mimi na uwezo mkubwa sana wa ngumi, na ndio maana niweza kuwa bingwa wa dunia, kuweza kuleta ubingwa wa dunia kutoka nchi ya Czech Republic kuleta Tanzania. Kwa uwezo wangu ni mkubwa katika boxing. Kwanza ubingwa wangu nilichukua katika kwa point. Kwa hiyo nilicheza boxing ya hali ya juu na wazungu wakanikubali wakanipa ubingwa wangu. Kwa hiyo ninachosema kwamba Seleman Tall ni bondia namfahamu, lakini kwa uwezo wa kupimana na mimi hana uwezo, kwa sababu mimi niko vizuri, isipokuwa tu nilikuwa nimetoka katika masuala ya vyombo vya habari, nilikuwa nafanya boxing kama boxing, lakini sikuwa vyombo vya habari nilikuwa sivifuatilii sana. Nilikuwa na base katika masuala ya kuweza kujibididisha na masuala yangu ya mchezo zaidi na kuachana na mambo ya habari. Nilikuwa sina watu wa kuweza kunisupport, lakini nasema kwamba mimi ni bondia bado niko vizuri sana na uwezo mkubwa. Huyo Selemani nitampiga kipigo ambacho watu wote wataona kwamba mimi ni bondia na mimi ni champion, niko vizuri. Ninachohitaji tu kama hawa ndugu zangu wameshanipa support kama hii hapa, wataona kitakachokionesha, na kama kuna hao mabondia wengine wana uwezo watakuja kuona uwezo wangu jinsi ulivyokuwa juu zaidi ya mabondia wa Tanzania.
Lakini nini hasa kinakupa jeuri Karama kwamba utampiga Suleiman Tall? Na nakumbuka kwamba Suleiman Tall wiki iliyopita ametoka kushinda.
Mimi naweza nikuambia kwamba kuna ushindi sawa, ndio ambao unaweza kumshinda mtu ambaye unakata hana uwezo wa ile boxing. Ndio. Lakini ninachosema kwamba mimi ni bondia mwenye uwezo na skills kubwa, na bondia wengi wananikimbia hapa Tanzania.
Kama akina nani wanakukimbia?
Kuna bondia naweza kusema kuna bondia anatoka anaitwa, kwanza alishanikimbia Thomas Mashali, karibu mapambano mawili ameshakimbia. Alafu kuna bondia mwingine anaitwa Dula Abdalla Paz ameshanikimbia mara mbili. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba mimi uwezo wangu unaonekana ndani ya ringi na mabondia wananikimbia wanazai shairi, lakini huyu bondia nitampiga kipigo kikali. Wale mabondia ambao wanafikiria mimi labda ni mzee katika boxing, mimi naambia mimi ni bado damu changa sana, isipokuwa sina maongezi makubwa. Ringi ndio itathibitisha jinsi nitakavyomgaragaza huyo Selemani Galile.
Kwa hiyo wewe ni vitendo tu.
Mimi ni vitendo tu ndani ya ringi ndio navionyesha, kwa sababu na ukweli ndani ya boxing ndio inaonyesha. Uwezo wangu nilikuwa na mawazo makubwa sana katika mchezo wa ngumi hapa duniani, kwa sababu mawazo yangu yalikuwa ni yako juu sana, lakini yaliweza kurudishwa tu na baadhi ya uongozi na kuweza kuwa na watu ambao wenye kunipa support nzuri, kwamba sikuweza kufikia kiwango kile ambacho nilikuwa nakitaka kwamba niwe katika level nzuri, kukosa wale viongozi wa kuniongoza katika ile boxing. Lakini mawazo yangu yalikuwa yako juu, nilikuwa na uwezo wa kufikiria kwamba niwe mbali sana katika boxing, lakini sasa uwezo wangu, ndoto yangu ilikufa kutokana kwamba nilikosa watu wa kunipa support. Baada ya kuchukua ubingwa wa dunia nilikuwa na uwezo, nilikuwa na mawazo makubwa sana, kwa sababu akili yangu ilikuwa kila siku inaongezeka kwamba naweza nikafanya kitu kikubwa, lakini sasa nilikuwa nakosa support. Kwa support ile ndio ilinifanya mpaka na kwamba nyota yangu haijafikia yani pale nilipokuwa nataka, lakini nilikuwa na uwezo mkubwa kwamba nilikuwa na uwezo kuwapiga mabingwa na mabingwa huko nje za nchi, lakini imeshindikana kutokana kwamba support nilikosa hapa Tanzania. Ndio maana nimebakia na kuwa na mikanda miwili na title yangu bado inaonekana iko vizuri, lakini sio kwamba vile sana katika ile kidunia zaidi, kwa sababu ningepata support ningepata support ina maana ningechukua mikanda kibao ya dunia. Uwezo huo nilikuwa nao kabisa.
Kwa kipindi hiki sasa, Karama, tayari promoter kashajitokeza. Una mipango gani sasa ya kwenda mbali zaidi?
Mimi ninachosema tu kwamba mimi ni bondia ambao bado niko vizuri. Ninachoomba tu kwamba promoter ameshajitokeza kwamba kunipa support na kunionesha mbele ya Watanzania wengine walikuwa wameshapoteza kabisa rekodi yangu ya katika boxing, kujua kama niko na katika namna gani. Kwa hiyo ninachowaambia tu kwamba Promoter namshukuru, afu namuomba anisupport, afu mimi nionyeshe boxing. Mimi ndio naonesha boxing siku zote, isipokuwa watu wanakuwa wanaangalia tu kwamba kumwangalia fulani, kwa wamebezi kumwangalia mtu mmoja, lakini mimi ndio bondia wa kweli na mimi ndio naonyesha boxing siku zote na watu wanaipenda, wanaenjoy boxing yangu. Lakini sasa isipokuwa sijui Watanzania wameshabezi katika kutegemea ni kwamba mtu fulani tu aba huyu ndio huyu, au sio bwana? Baada ya kuangalia ile boxing yenyewe inachezwa vipi, boxing yenyewe ina burudani, kwa sababu boxing ni burudani, sio kupigana tu ili mradi umepigana tu basi watu wamekuja wameangalia. Ucheze boxing ambayo inaonekana mtu hata ambaye hajui anajua hii kweli ni boxing, anapata ladha ya mchezo, lakini sio unacheza boxing ambayo mtu yote anaweza kujifunza siku mbili akacheza ile boxing. Kwa hiyo ndio kitu kinachokuja kuwashinda wa mabondia wa Tanzania, hawana ile yani ule utaaluma zaidi katika ile boxing unakuwa hatuna.
Naam, asante sana Karama, naona una mzuka wa kuongea. Naam, promoter Haruna, tuambie siku ya Agosti 7, mbali na mapambano hayo ya Suleiman Toro na Karama, kuna mapambano mengine?
Naam. Yes, kuna pambano la mkanda ambayo anacheza Shedraki kutoka Mbeya ambaye atapambana na Selemani Zugo hapa Gongo la Mboto kutoka jimu ya Zuena, dada Zuena. Pia kuna bondia kutoka Dodoma Nyembela na atacheza na Salum Nasolo hapa Dar es Salaam. Mapambano mengi.
Na tumeona Wadada.
Pia kuna wadada. Yes. Kuna dada kutoka Kenya alikuja alicheza hapa kwenye game ya Selemani Toro aliyoshinda. Akashinda yule dada baada ya kucheza na Mtanzania mmoja, kuna dada mwingine akajitokeza pale, akatokea challenge ya hali ya juu. Kwa hiyo nikawapa mkataba. Kwa hiyo wanao watacheza. Mapambano yako mengi.
Na unapotoa mkataba kwa wakina dada, unakwenda sawa na wanaume au kuna utofauti kwamba hawa kwa sababu wanawake mkataba wao unakuwa labda fedha yao inakuwa ndogo?
Hapana. Hapana. Mkataba huwa iko sawa tu.
Iko sawa.
Isipokuwa tofauti yake ni kwamba unajua kila bondia naongea naye, bana, nataka ucheze raundi kadhaa na mtu kadhaa, unaniambiaje? Bwana kiasi fulani. Kwa hiyo kila bondia utaratibu huko, kila bondia unaongea naye kwa muda wake.
Kwa muda wake. Na anakuambia hela yake kiasi fulani.
Yes.